Somo linasema maana ya nini, maana ya maombi au maana ya maombi. Nini maana ya maombi? Maombi ni nini? Unaweza kuwa na maswali lako jiuliza, maombi ni nini? Bwana asaidie sana. Maombi ni nini? Andika hivi. Maombi ni hali ya kueleza uhitaji wako ili usaidiwe. Ni hali ya kueleza uhitaji wako ili usaidiwe. Na yule unayeona anaweza kukusaidia, aidha ni kiongozi au ni mtu. Lakini nataka nieleze upande wa Mungu. Maombi ni hali ya kueleza uhitaji wako kwa nani? Kwa Mungu. Unaweza kuandika hivyo. Sasa ili upewe unachotaka kulingana na hitaji lako. Tunapokuja kanisani, kila mmoja ana hitaji lake. Mwingine kuoa, mwingine ndoa ina shida, mwingine ni vurugu kwenye ukoo wao, mwingine. Kwa hiyo kila mmoja analo hitaji lake kwa nani? Maana yake maombi haya ya sauti yanafanyika kwa sababu gani? Niulizeni, kwa sababu gani? Kuna woga, lakini pia sifa nyingine kujihamasisha ili usisinzie kama uko kwenye usiku. Kwa sababu uko peke yako ukikaa hivi, Bwana unasinzia, sasa unaanza kwa jina la Yesu. Hey. Maana yake huu mwili unaupa adabu ili usinyamaze uendelee kuomba mpaka asubuhi.
Amen.
Ndio maana unaambiwa eti mtu kwenye neti amekaa kwenye neti. Alafu ameweka chini, ameweka hapo, amekaa sasa. Ameweka hivi sasa hapo kwenye kitanda sasa. Ameweka na kamto huko. Bwana. Yale maandazi. Sasa kwa sababu anawaza vitu vya mwilini, lazima uamke sasa uanze kuomba kwa sababu hapa nimeshindwa. Ukiweza sasa una ni hatua. Shetani anatumia mwili. Anakuletea pumzika tu, utaomba tu baadaye, lala kidogo, utaomba tu baadaye, kidogo tu. Kweli. Asipo mzee wa kanisa ataniombea. Imekula kwako, haombei mtu. Na yeye na ya kwake yamemkalia kooni. Wanatusaidia sana. Wanafunzi wa Yesu waliomba. Sio rahisi kuomba, sio rahisi kufanya. Kuomba ni kazi, andiko naandika. Kufundisha, kuimba, kuhubiri kama ninavyohubiri, kutoa unabii, ni rahisi. Lakini kuomba ni kazi inayogharimu mwili wako, andika hivyo. Kuomba ni kazi inayogharimu mwili wako. Unafunga na kuomba siku 3 kavu. Unaomba watu wafunguliwe. Unafunga na kuomba kwa ajili ya wengine. Unafunga na kuomba watu wako wanateseka. Yanagharimu afya, hadi yani mwili. Yanagharimu afya yako. Yanagharimu muda. Mnaamka saa 8 usiku na ngurumisha. Maombi ya saa 8 nayapenda haya maombi. Haleluya. Haya ni maombi ya zabibu. Muda umegawanyika, niliwafundia pande ngapi? 4, mnakumbuka? Asubuhi, mchana, jioni na usiku. Sasa kuna ile jioni saa ngapi? Hapa ndio maswala wanashinda. Jioni saa ngapi? Jioni.
Saa 10.
Saa 10, saa 1 ni usiku.
Mpaka saa 12.
Mpaka saa 10 na alfajiri saa ngapi? Sawa kama zaidi. Saa 10? Alfajiri nataka kusema alfajiri. Saa 11, si ndio? Saa 10. Haya, usiku saa 10 mpaka saa 12. Haya maombi ni ya zabihu. Saa 8 usiku ni zabihu. Haya saa 1, saa 2, hayo ni ya kawaida. Sasa haya ndio yanataka gharama ya muda. Tumeelewana hapo? Sasa muombaji jiwekee muda kwa sababu una shule, una nini, si ndio jamani? Eti mchungaji sina muda wa kuomba, wewe ni mvivu. Muda mwingi ni wa usiku ndio wa kuomba. Halafu Roho Mtakatifu nampenda. Na nikaona mshirika wa hapo naweka alamu, wewe na wewe ni wa mwilini wewe. Eti tunaweka alamu kengele kengele, hakuna alamu. Roho Mtakatifu ni wewe alikuamsha. Halafu tukasema eti ni hisia zako. Amekuamsha, angalia sasa ngapi. Wewe kama uamini mwambie leo baba, ikifika saa 11 niamshe. Ni mwaminifu huyu Yesu. Utashangaa kama wewe ni utashangaa hata ndege anaweza akatoa paa kwenye bati. Amekuja. Unafika anakuja kwa saa moja. Au anakata usingizi pa umekatika. Unashangaa, umeenda. Angalia hivi, muda wa maombi. Sema na Mungu sasa. Chukua tu mstari mmoja hata sasa wewe hata mstari mmoja huna. Una miaka mingapi kwenye wokovu leo? Hata mmoja tu. Tunashindanaga sisi je? Siku moja nimeenda kushuhudia na wenzangu, sija mchungaji hapo. Majamaa yanashuka maandiko, ukimkiri Yesu, ukichoka na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa maana yanaimba.
Naimba naimba Warumi sijui ngapi, yani nikajiona kumbe mimi hamna lolote hapa. Nikachukia na nikaanza kusoma Biblia. Tena kwa sababu siku nyingine. Nataka watu wa maandiko. Hey, soma. Bwana saidie sana. Pointi namba 2 nimeshamaliza. Wakorintho wa pili haraka haraka. Muda umeshaniishia. Au niishie hapa tuombe. Ziko pointi kama 10 hivi, sina maliza sijui. Fanya haraka basi. Wakorintho wa pili 11:28. Au mnaoandika leo watu wengi wamesahau kama maomba wale maomba nini kule shule Mungu. Kwa Yesu hakuna Mungu. Jikubali kama ulivyo. Haleluya.
Amen.
Hakuna kufanana na wewe. Alafu ndio Yesu ni mtaalamu wa kuomba. Muulize hata wanasheria. Simshaifuatilia. Eti kidole kangu aka nikikonga hivi. Duniani nzima ni mimi. Haya, sasa Yesu ni mtaalamu. Fuatilia. Sura hizo zikafanana lakini aka kidole tu aka. Sasa lazima ujikubali. Sasa hatumiaji wabaya, hatumiaji watu wazuri. Kwa hiyo lazima adui naye amekuja kwa staili mpya. Na sasa ni nyakati tulizonazo. Kimbia sasa. Tunakimbia kwenye nini? Maombi. Wapendwa, mshirika akiwezwa na wachawi. Na kinyoka avikataki chama, avikati tamaa. Ikikushinda wewe tunakuja hivi. Ikikushinda sasa wewe itakuwa tu uwe moto siku zote. Uwe tu moto. Ah, umeshinda. Luka 1:4. Luka 4:1 nimekosea, sorry. Luka 4:1. Uwe moto siku moja kwani wewe amka, jiwekee utaratibu, nishakwambia. Sio kila siku, jiwekee utaratibu kila na mtu mmoja, Mungu akubariki sana. Bwana tumia kila siku siku. Amka tuombe baba. Amka. Wewe nimempenda. Nikisema nipata jembe. Ni watu mchungaji wangu mmoja kwa anapenda kumtumia kwa ya mchungaji. Kila siku ikifika saa 11, ana bipu na amka tunaomba. Ikiwezekana mnaokaa karibu na kanisani, morning glory, maombi ya asubuhi kabla ya kwenda kazini saa 11 au saa 12 mnatawanyika. Mtafuta mtu mmoja anasimamia au kiongozi wa mzee wa kanisa, mnaanza na Bwana. Mtaona maisha yenu raha, mstarehe, ni kufanikiwa. Hakuna yani haya maisha tunasahau, tumekuwa vuguvugu na Mungu hataki vuguvugu. Mungu atusaidie sana. Tuache soma msomaji.
Luka 4:1 maandiko anasema, na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordan, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani.
Kuomba. Sasa Yesu akaenda kuomba siku 40. Haya harukiishia Luka 1:13. Yesu mwenyewe alikuwa mwombaji. Hata alipokaribia kukabiliana na msalaba, alienda Getsemani, aliomba maombi ya nini? Ya machozi.
Mwambia, usiogope Zakaria, maana dua yako imesikiwa.
Usiogope Zakaria. Maana sasa hii dua ingesikiwa bila kuomba. Bila kuomba angesikiwa. Maana dua yako imefanya nini?
Sikiwa.
Lakini mwenyewe yeye aliyepewa majibu akawa hana imani tena, akawa ndio kata tamaa, ameshakata tamaa. Endelea.
Na mkeo Elizabeth
Na Zakaria unajua ni nani huyo? Ni kuhani.
na mkeo
Na yeye hakuamini. Lakini akapata na adhabu mpaka nikaogopa, maana sasa wanakuwa wakali. Malaika na mimi soma hapa haraka haraka, msemaji anachelewesha.
anasema, na mkeo Elizabeth atakuzalia mtoto mwanamume na jina lake utamwita Yohana.
Paka na majina. Endelea.
Nawe utakuwa na furaha na shangwe.
Ya. Utakuwa na furaha na nini?
Shangwe.
Taarifa malaika umeleta, endelea.
Na
Ndani baada ya kuomba, endelea.
watu wengi watakufurahia kuzaliwa kwake.
Na watu wengi watakuwa ni Yohana, si ndio?
Amen.
Basi kwa sababu hiyo lazima uelewe. Namba 2, wanafunzi wa Yesu nao walifanya nini? Waliomba. Matendo ya Mitume 13:2. Wakorintho wa pili 11:28. Unayeandika andika hivi, sio rahisi kuomba. Ni rahisi kufundisha kama ninavyohubiri hapa. Ni rahisi sababu unaweza kawa umeombea mzee wa kanisa na watu wengine walio ibadani, si ndio hivyo? Naweza wakawa muombea hata kama mama kameombea hata tukajumu kamevunja fire. Ti ti ti. Mimi nikisema haleluya, haleluya. Na shamaa. Wanaokoa na midadi na mikogo mpaka na mguu juu. Kumbe niliombewa ibada limefunguka. Haya, mnaelewa? Musa alipolegea walipigwa, alipotegemeza mikono wafani wakashinda. Elewa, ombea ibada. Bwana asifiwe sana. Jana nilipigwa shambulizi na kwambia hapo mama yako. Natafuta nani anahubiri.